Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na leo tunaendelea katika darsa ya balagha. Lakini yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama kanuni ya al-istifham, yaani kutaka kufahamu. Al-istifham ni kutaka kufahamu. Tunaposema al-istifhamu, talabul ilmi bi shay'in lam yakun ma'luman min qablu walahu adawatun kathiratun minha alhamzatu wa hal. Tunasema istifham maana yake ni nini? Tunasema al-istifham talabul ilmi ni kutafuta kujua kitu. Talabul ilmi ni kutafuta kujua, bishaiin, kukijua kitu, kitu ambacho lam yakun maaluman, hakikuwa ni chenye kujulikana, min qablu, kabla ya hapo. Yani ukisikia istifham ni kutafuta kujua kitu ambacho hakikuwa ni chenye kujulikana kabla ya hapo. Lakini walahu adawatun kathira, kadhalika hiyo istifham ina vyombo vingi sana vya kutaka kufahamu. Minha, miongoni mwa hivyo vyombo vingi, alhamzatu wa hal, kuna hamza na hal. Hamza na hal. Hamza inatafsirika je, na hal nayo inatafsirika je, hivyo hivyo kama inavyotafsirika hamza. Kwa hiyo leo tutakwenda kuitazama hamza katika sehemu moja, na darsa itakayokuja tutaitazama hamza katika sehemu ya pili, na litakalofuatia tutakwenda kuitazama hal katika hali za aina kadha. Tunaanza katika kuitafsiri na kuichambua hamza. Tunasema yutlabu bilhamzati ahdu amrain, hutaka kufahamika au hutafutwa ufahamu wa hamza katika moja miongoni mwa mambo mawili. Yani ukitumia hamza basi ufahamu hamza inakufahamisha kipatikane kimoja kati ya ufahamu wa aina mbili. Cha kwanza kabisa tunasema at-tasawwur, yani hamza ina kitu kinachoitwa at-tasawwur na ina kitu kinachoitwa at-tasdiqu. Sasa leo tutasoma hamza katika mfumo wa tasawwur, yani inatengeneza picha fulani hivi. Nini maana ya tasawwur? Wa huwa idrakul mufradi, nayo ni kutambua kitu kimoja kati ya vitu viwili. Maana ya tasawwur ni kutambua kitu kimoja. Wa fi hadhihi alhal, na katika hali hii, tati alhamzatu matluwatan bilmas'uli anhu, mara kadhaa huja hamza ikisomwa pamoja na kinachouliziwa. Lakini wayudhkaru lahu fil ghalib, na hutajwa kwa kawaida sana sana Muadilun ba'da am, huitwa hamza ni hamza ya taadili baada am, mara kadhaa inaitwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hata mtu anapokuambia jambo katumia hamza, lazima tujue ni hamzatul muadili, ni hamza inatengeneza uadilifu au hamza ya aina gani? Mfano al-amthila, mifano tunasema a anta almusafiru am akhuka, hivi msafiri ni wewe au ni kaka yako? Unaona, a anta almusafiru au am akhuka, hivi msafiri ni nani? Ni wewe au ni kaka yako? A, hii ndo tunaitazama. A, hivi au je, a anta almusafiru am akhuka, hivi msafiri ni wewe au ni kaka yako? Unaona mambo hapa. Tukitazama hii hamza maana yake, na tukamtazama msemaji namna alivyo, ina maana anajua kabisa kati ya hawa watu wawili yupo aliye safiri au yupo anaye safiri, lakini anachotaka kujua ni yupi kati ya hawa watu wawili. La yasalu ani nisba, yeye haulizii mnasaba wa safari. Yeye anataka kujulishwa kati ya hawa wawili anayesafiri ni nani. Ndio tunasema a anta almusafiru am akhuka, hivi msafiri ni wewe au ni ndugu yako? Sasa hii hamza kitaalamu katika masala ya ilmu ya balagha tunaita ni hamza ya atasawur, wa huwa idraku lmufradi, wa fi hadhihi lhali tati lhamzatu matluwatan bilmasuli anhu. Lazima ije hamza isomwe na kinachouliziwa. Kinachouliziwa ni nini? Ni safari yenyewe ndio inayouliziwa, lakini imechanganya kujua aliyosafiri ni nani. Kwa hiyo hapa muulizaji anataka kujua tu msafiri, lakini sio kwamba anaulizia safari ipo au hakuna. Anachoulizia yeye ni kutaka kujua anayesafiri ni nani, kwa sababu anajua safari ipo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ikija atasawur alhamzatu taswiria, maana yake ni hamza inayotujuza kitu kipo, lakini panahitaji kubainishwa mfanyaji wa kitu hicho ni nani katika mazingira kama haya. Na hapa ndio utamu wa balagha unapokuja katika mazingira kama haya. Amushtarin anta am bai'un, hivi wewe ndio mnunuzi mwenyewe au muuzaji? Manake tendo la mauziano lipo, linajulikana kwamba lipo, lakini hatujajua muuzaji nani, mnunuzi nani kati ya watu wawili hawa. A anta au amushtarin anta am bai'u, je, wewe ni mnunuzi au muuzaji? Hii hamza tunaita kwa mujibu wa fani ya balagha alhamzatu taswiriya, ni hamza ya ataswiri. Kwa nini tunaposema taswir, wa huwa idrakul mufradi, nacho ni kutambulisha kitu kimoja. Wa fi hadhihi alhal, na katika hali ya namna hii ikija hamza ya taswiria, basi mara kadhaa taati alhamzatu matluwata bilmasuli anhu, basi huja moja kwa moja inaambatana na kinachouliziwa katika hali ya aina kadha. Wayudhkaru lahu fil ghalibi, na mara kadhaa huwa inakuja hii hamza muadilun ba'da am, ikiitwa ni muadil baada ya am. Unaweza kusema alhamzatu taswiriya walhamzatu almuadila, unaweza kusema katika hali za namna hiyo, kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha wanasema katika hali za namna hiyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, katika maneno yanayofanana na haya ni mengi sana. Mfano, tukienda kutazama alhamza katika mfumo wa tasdiki ambayo ndio somo litakalofuatia, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, hivi wewe ndio ulowaambia watu nifanyeni mimi Isa na mama yangu ni miungu wawili wakamwacha Allah? A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni Unaona kazi hiyo? Kwa katika mazingira kama haya, tunapokwenda kufasiri aya au hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ni vema sana tujue kanuni hizi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hamza unaweza anta almusafiru am akhuk, hivi wewe ndio ulosafiri au kaka yako? Hapa kinachouliziwa sio safari, Kinachouliziwa ni mtu anayefanya tendo la kusafiri. Kwa maana nisba hatuulizi katika nisba hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna muadilu baada am, ikija baada ya am fulani, maanake hapa tunataka uadilifu. Sasa utuambie alosafiri na ana musafir. Kwa hiyo majibu hapa yatakuja bitayini almas'uli anhu, kwa kubainisha kinachouliziwa. Basi utasema ana au akhi, kaka yangu ndo ambaye alosafiri au mimi ndo nilosafiri. Bas habari itakuwa imekwisha katika mazingira kama hayo. Amushtarin anta am bai'u, utasema ana au anta, yani hivi wewe ndio mnunuzi am bai' au wewe ni muuzaji. Utasema ana bai' au ana mushtari. Utasema katika hali ya namna mimi mnunuzi au mimi muuzaji. Basi ukishasema hivyo, basi jawabu linakuwa bitayini almas'uli anhu, kwa kuweka wazi kinachouliziwa, kwa sababu kuna muadilu baada am biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunatoa ilmu hii kwa sababu siku hizi kumezuka makundi ya watu, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana na yana maana nzuri sana iwapo maneno ya ibnu fulani yatakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini ukipima maneno ya ibnu fulani katika kanuni hizi za maalumati, ukiona kanuni zinakwenda upande na maneno ya ibnu fulani yanakwenda vingine, unaachana na maneno ya ibnu fulani, tunashika kanuni hizi za kiilmu na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, msikose kufuatilia darsa ijayo, kwa sababu hii itakwenda kutazama hamza katika mfumo wa at-tasdiq, inakuwaje katika mfumo wa at-tasdiq. Alafu kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama hal, na tutaweka mifano mizuri kabisa ya ufundishaji ili muweze kuifahamu kwa ufasaha na kwa uzuri wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose katika darsa lijalo biidhnillahi alkarim. Allah tajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.